Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6, maandiko yanasema: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mungu kupitia Paulo anaendelea kutuelekeza na kutuonyesha ya kwamba tumemwamini nani? Ni Bwana mmoja, lakini imani yetu ni nini? Ni moja. Ubatizo upi? Mmoja. Mungu yupi? Mmoja, hajagawanyika. Hakuna Mungu wa nabii fulani, hakuna Mungu wa mchungaji fulani, hakuna Mungu wa mtumishi fulani, bali Mungu wetu tuliyemwamini ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo leo hii tunaona ya kwamba kitu ambacho kinaleta mgawanyiko kati yetu ni mapokeo tu na udhehebu na uongozi. Inasema ya kwamba vyeo vitaua wengi, kwa sababu tunaona ya kwamba vita kwa sasa katika kanisa viko watu wakigombania vyeo. Kazi ya Mungu sio ya kukimbiliwa, sio ya kulilia, yafaa kuogopa, kwa sababu hii kazi ni ngumu wapendwa, na kila aliyepewa kusimama katika nafasi fulani hakika atadaiwa pakubwa. Lakini leo hii tunaona kwamba watu wanakimbilia uchungaji, wanakimbilia uinjilisti, wanakimbilia ualimu. Hawajaitwa, Bwana hajawaita, lakini matokeo wanajiingiza na ole, kwa sababu si Bwana aliyewaita. Kazi ya Mungu sio ya kukimbilia. Kazi ya Mungu sio ya kukimbilia. Ni ngumu sana hii kazi. Tutadaiwa ikiwa kama hatutasimama katika nafasi ambayo Bwana anatutaka. Sasa kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu sana kwa sababu lilikuwa na umoja na upendo. Nakumbuka tunazungumza tunasema palipo na umoja pana upendo na tena pana nguvu. Ikiwa kama kanisa tutashikamana na kukaa kama kanisa la kwanza lilivyokuwa katika umoja na kukaa katika Yesu Kristo, imani yetu ikawa ni moja, pasiwepo vita kati ya dhehebu. Na kitu ambacho tunakiona leo, mchungaji anaanzisha huduma, anajenga nyuma ya kanisa fulani ambalo limejengwa, yani analeta ushindano ya kwamba niwe na washirika wengi. Hiyo sio kazi ya Bwana. Ikiwa kama unafanya kazi ya Bwana kwa mashindano ya kwamba nijenge kanisa nyuma ya kanisa fulani ili niweze kupata washirika, hapana, wewe haujaitwa, umejiita. Haujaitwa, umejiita. Kwa sababu kazi hii ya Mungu sio ya lele mama kiasi kwamba kila mtu anapenda. Hapana, Mungu ndiye anayegawa vipawa na karama, na Mungu ndiye anayemwita. Na hili tunaliona hata kwa Martha na Mariamu. Mmoja alikuwa ameketi, mmoja anashughulika. Martha anahangaika na kazi, anadhani huko ndiko kumtumikia Mungu. Kabla haujaenda kutumika, kaa miguuni pa Yesu, akuite, akufundishe, akuelekeze, akupe maelekezo. Sasa wewe unadhani kutenda kazi tu kwamba niingie mtaani nikahubiri, nikafungue kanisa. Kama haujaitwa, matokeo yake vitu utakavyodhaliwa sivyo vya kimungu, bali ni vya kishetani, kwa sababu haujaitwa, umejiingiza mwenyewe. Kaa miguuni pa Yesu, Yesu akuite, akuelekeze. Kina Paulo waliitwa, kina Petro waliitwa. Ni nani aliyemtumikia Mungu ambaye hakuitwa? Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu sana kwa sababu lilikuwa na umoja na upendo. Sasa tunajiuliza swali, je, kanisa la sasa lina umoja na upendo kama kanisa la kwanza? Hicho ndicho ambacho kitu tunatamani kuelewa. Na kumbuka tunaangalia ya kwamba kanisa alilolifia Yesu Kristo ni la namna gani? Ni kanisa lipi? Ni hili ambalo tunaliona ya kwamba wachungaji wake, maaskofu wake wanaburutana kwenda mahakamani kila siku, wanang'ang'ania vyeo, wanang'ang'ania hiki. Mtumishi yeyote au mtu wa kweli wa Mungu aliyeitwa siku zote hajaitwa kutumikiwa bali kutumika. Na ndio maana Yesu anasema, na kila atakayekuwa mkuu katika ufalme wa Mungu na awe mtumwa. Sasa leo hii tunaona ya kwamba watu unyenyekevu ndani mwao hakuna, wanahitaji kutumikiwa, na ni kazi ya Mungu. Utawala wa Mungu na kazi ya Mungu ni tofauti na utawala wa dunia.
Kiongozi wa dunia anahitaji heshima, anahitaji kunyenyekewa. Ukimjibu vibaya inakuwa shida, lakini kwa uongozi wa Mungu unahitaji Roho Mtakatifu awe ndani yako kweli kweli, lakini pia uwe mnyenyekevu. Maandiko yanasema jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Lakini leo hii tunaona wachungaji wanajiinua, wanajiona ya kwamba wao ni Mungu mtu, washirika wao wanawategemea wao, manabii wanawategemea, hawamtegemei Mungu. Wanawatengeneza washirika wawategemee wao, wawaone wao, sio wamuone Mungu. Mnaole ninyi. Kila atakaye kuwa mkuu katika ufalme wa Mungu na awe mtumwa. Mchungaji, askofu, acha cheo, tumika, tumika kama huna akili. Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana kwa nafasi aliyokupa. Acha kutaka heshima. Maandiko yanasema atakaye nitumikia na Baba atamheshimu. Heshima ni Mungu anakutengenezea, sio wewe unajitengenezea. Umaarufu ni Mungu anakutengenezea, sio unajitengenezea. Wanashindana kwa huduma na karama, matokeo yake wanavyovizalisha ni tofauti. Sasa je, kanisa la sasa lina umoja na upendo kama kanisa la kwanza? Kwa sababu tunasema kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu sana kwa sababu lilikuwa na umoja na upendo. Na hapa ndipo palipokuwa na kiini. Walikaa kwa umoja kama kanisa. Hakuna mtu aliyekuwa anasema mimi ni MTAG, mimi ni wa Paulo, ya kwamba mimi namwamini mtu fulani. Wote wali imani yao ilikuwa inajengwa katika Kristo. Mwenendo wao ulikuwa unajengwa katika Kristo, kuenenda kwao, kuwaza kwao, sadaka zao. Roho Mtakatifu alikuwa tayari kuwaongoza kwa sababu walikuwa wanapendana. Kila mmoja anampenda mwenzake, huyu anampenda huyu, anamjali na kumthamini kama nafsi yake. Sasa kanisa la leo, ubinafsi kwa wachungaji, na maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Sasa ikiwa kama huku juu hapako vizuri, yani tunatafuta tatizo ndani ya kanisa, tatizo tunaliona ni washirika, lakini anayetangaza tatizo ndiye mwenye tatizo. Kwa hiyo, je, kanisa la sasa lina umoja na upendo kama kanisa la kwanza? Hebu tuone kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 32. Maandiko yanazungumza, yanasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Ninachotaka ni kuonyesha hapa ni mambo mawili. Walikuwa na moyo mmoja, hawakuwa na moyo miwili. Na ndio maana Paulo anasema katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 11 kuendelea tuliposoma ya kwamba muhitimu katika nia moja, tuhitimu kwa moyo mmoja, ya kwamba analowaza huyu liwe lile lile analowaza huyu, malengo yetu yawe ni yale yale. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa na moyo mmoja, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Kwa hiyo mafanikio yao yalitengenezwa kwa kuwa na moyo mmoja. Na kumbuka, ninapokuwa ninazungumza kwa habari ya umoja na upendo, jiangalie wewe kama kanisa, usimwangalie mtu fulani ambaye hauelewani naye. Jievaluate mwenyewe ya kwamba mimi ndiye kanisa. Je, ninampenda ndugu yangu? Je, nina umoja na wenzangu katika kanisa? Au mimi ndo mtu wa kwanza kutaka shari? Kwa hiyo kanisa la kwanza, jamii hii ya walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, na huku ndiko ambako kuliwapa kufanikiwa, kwa sababu Ibilisi akifanikiwa kuvuruga umoja ndani ya kundi, hakika kila litakalotendeka halitaleta utukufu kwa Mungu, kwa sababu umoja siku zote una nguvu, na hasa umoja huu ukiwa una nia katika lengo moja na imani moja ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa na moyo moja na roho moja. Walikuwa na roho moja kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amepata nafasi ndani ya mioyo yao, anaongoza nia zao, anaongoza mawazo yao. Roho Mtakatifu alikuwa tayari kufanya jambo lolote kwa sababu ya umoja na upendo waliokuwa nao. Matendo 4:33 hadi 35 anazungumza, anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Kuna mambo ambayo tunaona hapa, walikuwa na vitu shirika.
Hawa wenzetu kanisa la kwanza walikuwa wamefanikiwa kiasi kikubwa sana, yaani walikuwa wameuingiza ujamaa ndani ya kanisa, walikuwa na vitu shirika. Hakuna mtu aliyekuwa anasema kwamba hiki ni cha kwake mwenyewe, isipokuwa mtu alipohitaji alikuwa anapewa kwa kadri ya uhitaji wake. Lakini leo hii tunaona ya kwamba tunaabudu na watu wenye shida, tunaabudu na watu wenye matatizo, lakini leo hii mchungaji hajali hata uhitaji wao, anajali sadaka, anajali kikapu kijae, lakini hawasaidiwi watu wenye mahitaji, kwa sababu tunapokutana kama kanisa sisi ndiyo ndugu. Na ndio maana Yesu aliwaambia mama yake na baba yake walipokuwa wanamtafuta kule Yerusalemu, akawaambia ya kwamba baba na mama yangu na ndugu zangu na maumbu yangu ni hawa wanaolisikia neno la Bwana. Ina maana sisi jamaa ya waaminio ni ndugu zaidi ya ndugu tuliozaliwa nao kwa damu. Kwa hiyo ikiwa kama ni ndugu, tunatakiwa kupendana na kujaliana. Hawa watu wakawa na vitu vyote shirika. Lakini jambo lingine, hapakuwa na mtu mwenye mahitaji, kwa sababu kila mtu aligawiwa kwa kadri ya alivyohitaji, na kutokana na hili lilithibitisha upendo waliokuwa nao. Sasa ikiwa kama walienenda hivi, je, kwa nini Roho Mtakatifu asitumike nao kwa nguvu? Kwa nini kanisa lile lisiwe na nguvu ya kuendelea mbele? Kwa nini kanisa lile lisipate nguvu na neema kubwa? Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anajijali nafsi yao. Walitimiza lile andiko ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Walipendana wote kwa pamoja, wakalitimiza andiko la Zaburi ya 133 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 133 na mstari wa kwanza, wakalitimiza hili andiko kwa sababu walikaa katika umoja na upendo kama maandiko yalivyowaamuru. Kumbuka mitume waliamriwa ya kwamba amri mpya nawapa, ya kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo ni kweli wakatimiza hayo. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Kumbe ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na kumbuka, popote Biblia ilipoandika ndugu, ilizungumza ndugu ambaye amemwamini Yesu Kristo, na huyu ndiye ndugu yetu. Na ndio maana leo hii unakuta hata marafiki tulio nao sisi tuliomwamini Yesu Kristo wamekuwa zaidi ya wale tuliozaliwa nao, wanatusaidia, tunasaidiana, kwa sababu hawa ndio ndugu. Yesu Kristo ndiye baba yetu, ametununua kwa damu ya thamani. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilifanikiwa kupendana na kukaa katika umoja kiasi kwamba wakawa na vitu shirika, wakawa na moyo mmoja, wakawa na roho moja. Sasa mimi na wewe tunatakiwa kufikiria ya kwamba je, haya yote yako kwetu? Na tunapokuwa tunazungumza haya, usimtazame mtu fulani. Na ndio maana wengine neno linapokuwa linahubiriwa anamwangalia mtu fulani, yeye hana upendo. Je, wewe mbona unakitazama kibanzi kilichoko ndani ya jicho la jirani yako, wala hauiangalii boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe? Ni wepesi sana wa kuyatazama makosa ya wengine, lakini sisi hatuna unyenyekevu wa ndani wa kuweza kukaa chini na kufikiria kwamba je, mimi nimefaulu kuwa na umoja? Kwa sababu ikiwa kama kanisa as a collective church building linajengwa na mtu mmoja, ina maana mtu mmoja mmoja akiwa na Mungu, hapo ndipo tunaona ya kwamba kanisa kwa ujumla linafurika. Kwa hiyo umoja unatakiwa kuanza kwa mtu mmoja mmoja kama kanisa, na ndipo tuende kwa kanisa kama mwili wa Kristo. Kwa hiyo hawa watu walifanikiwa kuwa na umoja kwa sababu walikuwa na moyo mmoja na roho moja, na matokeo yake ndiyo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alitembea. Na ndio maana katika Matendo ile sura ya 5 utaona ya kwamba kwa sababu ya umoja ule Anania na Safira wakaingia, wamekubali kudanganya Roho Mtakatifu, na tunaona matokeo yake walikufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwepo mahali hapo. Kumbuka amri kuu tuliyopewa ni kupendana. Hiyo ndiyo amri kuu tuliyopewa, kupendana. Yohana 13:34. Neno la Bwana linazungumza, linasema hapa katika Yohana 13:34, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amri mpya nawapa. Ninataka nikutazamishe ya kwamba zile amri 10 za Mungu zimegawanyika katika makundi mawili.
Amri nne za kwanza zinazungumza kwa habari ya mwanadamu kumpenda Mungu, yani zinazungumzia upendo ule ule, na zile sita za mwisho zinazungumza kwa habari ya mwanadamu kumpenda mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo zile amri 10 za Mungu zimekamilika katika neno moja, upendo. Ya maana ukiwa na upendo utampenda Bwana Mungu wako, hautaabudu miungu mingine, hautalitaja jina la Mungu wako bure, hautatengeneza sanamu. Ukiwa na upendo na jirani yako hautaua, hautaiba. Kwa hiyo mambo yote yanakamilika katika upendo, na ndiyo amri ya Agano Jipya, upendo. Kwa hiyo Yesu anawaambia ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Je, kanisa la sasa tunapendana kama Yesu Kristo alivyotupenda? Tuna umoja kama ule umoja ambao Yesu Kristo alikuwa nao kwetu? Utagundua ya kwamba hapana, kila mmoja anajali mambo yake, ni vita tu, magawanyo tu, huyu anazungumza hili, huyu anaamini hili. Hatujakubali kukaa pamoja, na hapo lazima tuelewe hakuna sehemu yoyote ambapo hapapatani. Ina maana kuna roho moja inakinzana na nyingine. Matusi yamekuwa kawaida, mtu haogopi hata kubishana na mtu mwenzake ndani ya kanisa kabisa. Warumi sura ya 13 na mstari ule, Warumi sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 10, neno la Mungu linasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Sheria yote imekamilika katika neno kupenda. Na mstari wa 9 anasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Inajumlishwa katika amri gani ambayo Yesu aliwapa katika Yohana 13:34, ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Mstari wa 10 anasema, pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Ukifuatilia maandiko katika kitabu cha Mathayo hii mtakatifu, ile sura ya 24, Mathayo mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 12, neno la Bwana linasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na ndio, ni kweli, ni dalili ya nyakati za mwisho, kama anavyozungumza Paulo ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Upendo ule wa kwanza ambao kanisa tumeagizwa kama mwili wa Kristo kupendana haupo, hatupendani. Mchungaji ana vita na huyu, hivi kweli tunaifanya kazi ya Kristo? Yaani wewe mchungaji hauelewani na mchungaji wa kanisa fulani, alafu unasema ya kwamba unamhubiri Kristo. Kweli? Kristo gani? Wewe kiongozi wa kanisa unasema unamhubiri Yesu Kristo ambaye tunasema hajagawanyika, haumpendi mtu fulani. Kweli vita iko kati yetu wa Kristo kwa Kristo? Si kweli. Hapo sio Mungu anayetumikiwa, bali tunatumikia mapokeo na vitu vya kwetu. Kwa hiyo Mungu kupitia Paulo anazungumza, anasema tusiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa kupendana. Kanisa la kwanza lilifanikiwa kwa sababu ya kupendana. Sasa wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Na tunapozungumza ya kwamba wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo, tunamaanisha vitu viwili. Jambo la kwanza, kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake. Kumpenda Mungu ni kupi? Ni kuzishika amri zake. Kuzishika amri zake ni nini? Ni kulitendea kazi neno lake. Na tunapozungumza amri, hatuzungumzi kwa habari ya amri 10, tunazungumza neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo tunaonekana tunampenda Mungu ikiwa tunazishika amri zake. Kwa hiyo wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Pendo lipi? La kwanza, tukimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili, kwa fahamu, na kunakotokana na kuzishika amri zake. Ametuambia tuache hiki, tunaacha. Ametuambia tuenende katika pendo, tunaenenda. Na huko ndiko kumpenda Mungu. Kwa hiyo wokovu wetu unakuwa na maana mbele za Mungu ikiwa tunaenenda katika pendo. Na pendo lipi? Kumpenda Mungu kunakotokana na kuzishika amri zake, lakini pia kupendana sisi kwa sisi. Tumeagizwa kupendana sisi kwa sisi. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 35 hadi 39. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Lakini 38 anasema hii ndiyo amri iliyo kuu. Amri kuu ni ipi? Tena ni ya kwanza, ambayo ni ipi? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Lakini ya pili, 39 anasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Masadukayo walimfuata Yesu akimjaribu, wakamwambia, Mwalimu, tuambie ni amri ipi katika sheria iliyo kuu? Akamwambia, ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa tunajiuliza kwamba je, Wakristo wa leo tunampenda Mungu kama jinsi maagizo yanavyotuambia? Lakini anasema katika 38 ya kwamba hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Naomba niishie hapa kwa leo. Bwana atupe neema ya kuendelea, bado hatujamaliza kipengele hiki cha sehemu ya kwanza, na Mungu akubariki. Tutakutana tukiendeleza hapa tulipoishia. Amen.